Wafanyikazi wa Kenya walikosa cha kutabasamu hii leo huku taifa likiadhimisha sikukuu ya Leba Dei. Maadhimisho ya mwaka huu yakiwaacha wafanyikazi mikono mitupu huku serikali ikidinda kuongeza mapato ya vibarua. Mbali na hayo, serikali imejitenga kabisa na kashfa ya kuwalaghai Wakenya kuhusu kazi ughaibuni na badala yake ikisifia nafasi zaidi za kazi. Jimmy Mbogoh anaarifu.
Ni siku ambayo kwa kawaida huwapa motisha na matumaini wafanyikazi wa Kenya kuwa ya kesho yatakuwa bora. Lakini matumaini hayo yaliambulia patupu hii leo, huku hata maombi ya kuwapa afueni wafanyikazi kwa mikato ya kila mwezi yakipuuzwa.
Ya hizi vitu tunakatwa, housing, nini, taxation. It should not be on gross salary. Hizi vitu vinatakana viwe on basic, so that gross, umefanya overtime, umefanya nini, it's not interfered with.
To improve workers' take-home pay, employers will now be required to apply eligible tax relief and exemptions directly when calculating pay as you earn, a significant shift from the current system where such reliefs can only be claimed from Kenya Revenue Authority. This will increase efficiency and immediately benefit employees.
Aidha, malalamishi ya Wakenya kuwa walihadaiwa na serikali kwa ahadi za kazi ughaibuni yalirukwa futi 10.
One, we anticipate that we are going to create over 500,000 jobs overseas, and we continue to put in place measures to ensure safe and orderly and regular migration and mobility. We have started dismantling cartels who had controlled this space for years, and we will continue to do so despite their theatrics.
Labor migration continues to be a cornerstone of our strategy to expand jobs for Kenyans. Last year, over 200,000 Kenyans secured jobs abroad. This year, we are strengthening our efforts through targeted recruitment and bilateral labor agreements. The newly opened Labor Attaché Office in Berlin will help operationalize these partnerships and serve as a strategic hub for accessing opportunities in the broader European countries of European Union of 26 countries.
Ahadi zikiendelea kutiririka, waliofika bustani ya Uhuru kwa matumaini walilazimika kurejea nyumbani mikono mitupu. Jimmy Mbogoh, Runinga ya Citizen, Nairobi.